I wanted to know the difference between computer science and computer engineering. In your video, you mentioned the categories present in computer science. So my question is, do you study all of them at once or do you choose which category to specialize on? So what would you recommend between computer engineering and computer science? I would like to ask about videos you're uploading on computer science, as you encourage most African young people to try to study the subject, but why did you quit suddenly? Ningependa msaada wako wa maelezo kuhusu mtu wa computer science ambaye ni specialist katika hardwares. Anaweza kufanya nini kama self-employed mtaani na kaendesha maisha yake kupitia hiyo fani katika nchi yetu ya Tanzania. Nimekuwa nikisikia hardware specialist kwa nchi maskini hawana soko. Is that true? I'm asking, could you please kindly inform me according to experience, how is the jobs and salaries and what kind of companies hire computer science people? Also, which colleges provide good education in this that you can suggest to me?
Whatever it takes to do, I believe in you.
Kwa nini usifundishe programming languages humu? Niligusia hilo swali kwenye swali lingine lililopita, lakini nitajaribu, siwezi kusema kwamba nitafanya, lakini nitajaribu kufikiria kuhusu njia tofauti ambazo naweza ku break down programming languages na niongelee zile ambazo nazijua. Zile ambazo nazijua kwa vizuri ni kama basically C++ ndio najua kwa uzuri zaidi, na naweza kufanya Java kidogo na labda C. Kwa hivyo kama nitafanya video zote kuhusu programming languages, itakuwa kuhusu hizo programming languages tatu, ila sina uhakika nitafanya hizo video, maana nadhani kuna vitu vingi kujifunza kuhusu programming languages na sijui kama naweza kufundisha vyote, lakini nitakuwa najaribu kuongelea kuhusu misingi ambayo inaweza kukusaidia kubuild on kama unataka kuendelea na hizo programming languages. So nalifikiria hilo jambo, nitawajulisha au mtaona video kama zitakuwepo kuhusu programming languages, na kama hazitakuwepo naomba mnielewe kwamba itakuwa kwamba sijui jinsi ya kueleza ujuzi nilionao, ama sidhani kama na ujuzi wa kutosha kuongelea hizo programming languages. So hakikisha mmesubscribe kujua kwamba nitaposti au sitaposti. Naomba tufundishe jinsi ya kutengeneza website au blog. Kwa hivyo mojawapo ya video ambazo nimetaka kufanya kwa muda mrefu ni jinsi ya kutengeneza website, lakini pia website ina steps nyingi sana. Kwa hivyo naweza kufanya basics ya jinsi ya kuanzisha website yako au kutengeneza website yako au kufanya marekebisho kwenye website yako, na nimelifikiria hilo wazo, nalifanyia kazi. Karibuni nitatengeneza video kuhusu websites na blogs. Na kama hujaangalia website yangu bintimalu.com, iangalie uone kama unaipenda au haipendi, na labda unaweza kutaka kuangalia video nitakayotengeneza kuhusu jinsi ya kutengeneza website au blog. Swali ama ni comment kutoka kwa Eric Timothy, anasema nzuri sana, thanks for that, we need your contact. Mambo Eric, kama unaangalia video unaweza kunipata kwenye Instagram, natumia bintimalu.com, nitumie tu message na nitakujibu. Nimeongea na watu kadhaa kama Johnny the Hacker, nimeongea na Tina karibuni, nimeongea na mtu mwingine Arts Joe something arts, lakini nimeongea na watu wengi ambao wameuliza maswali kwenye hii video. Nimeongea nao kwenye Instagram, tumekuwa tukiongea, wameniuliza maswali, nimejaribu kutoa ushauri ama kutoa mawazo yangu. Kwa nitafuta kwa Instagram bintimalu.com, na tuweza kuongea zaidi pale. Asante sana dada, hata mimi naipenda sana computer science, ila sijui nianzeje kujifunza kwa sababu sina hata kozi moja ya kompyuta. Uzuri wa kujifunza sasa hivi ni rahisi sana, maana kuna website nyingi za kufundisha kuhusu computer science. Kuna video pia niliyotengeneza nikitoa website tofauti ambazo naweza kuzitumia kujifunza kuhusu computer science. Nitaweka jina hiyo video hapa, kwa hivyo unaweza kuiangalia. Nilienda kwa undani zaidi, na kuna website kama Khan Academy, kuna website nyingi ambazo sikumbuki sasa hivi ambazo unaweza kuzitumia kujifunza computer science. What is the difference between CompTIA courses like CompTIA Plus, CompTIA Network Plus, CompTIA Security Plus and Computer Science. Kwa hivyo nilipokuwa nimeuliza hili swali sikuwa najua kuhusu CompTIA kitu chochote, ila nilienda nikafanya research na nimegundua kwamba hizi ni certifications ambazo ziko kwenye kitengo cha IT na cyber security, na hivyo ni mojawapo ya vitengo kwenye field ya computer science. Kwa hivyo kama unataka kuwa technical assistant, hizi course ambazo nimezitaja zinaweza kuwa zinahitajika ili kuwa kwenye field ya technical assistant au kuwa kwenye field ya IT na cyber security, ambazo ni field zinafanya nini, yani ziko zinahitajika sana, haswa cyber security. Cyber security ndio field ya kuingia kama unataka kufanya kazi ambayo itakupa pesa nadhani. Ila haya, hizo ni certifications kwenye IT na cyber security. Computer science ina deal more na programming, haideal na vitengo particularly kwenye cyber security na IT. Wanaweza kufanya programs ambazo ziko kwenye hizo departments, lakini hiyo sio kitu cha wenyewe wanacho specialize. Computer science ina specialize zaidi kwenye programming, problem solving na basically the back end ya hizi programs na software. Na hizi CompTIA course zina focus more on IT na cyber security. Nadhani nimekusaidia nayo. Na pia hizi ni certifications, kwa inaweza kuchukua labda mwaka au miezi michache, lakini bachelor's in computer science inachukua miaka 4, na kama unataka kufanya masters in computer science unachukua miaka mingine 2 au 3 au 4. Swali la mwisho ni naweza kuwa white hacker kwenye computer science? White hacker, sijui kama watu wengi wanajua kuhusu white hackers, lakini basically ni watu ambao wanaajiriwa na kampuni kuhack system zao alafu wanalipa. Kwa hiyo kama unataka kuwa hacker, nadhani kuwa white hacker ni kitu kizuri, maana unatafuta ile mipenyo ambao watu hawakufikiria walivyokuwa wanatengeneza program zao, na ukishawaonyesha jinsi ulivyoweza kuhack computer, I mean program yao, wanakulipa pia, alafu wanakuja na solutions za kutengeneza program. Kwa hiyo mwisho wa siku sio kama black hackers ambao wanachukua hizo information wanaziuza au wanajaribu kuhatarisha maisha ya watu wengine. White hackers wanachukua hiyo experience yao ama hiyo talent yao ya kuhack vitu, alafu wana hack hizo system, kisha wanaeleza hizo kampuni jinsi walivyoweza kuzihack na jinsi wanavyoweza kuzitengeneza. Kwa hivyo kama unataka kuwa white hacker kabisa, fanya hiyo kazi. Nadhani watu wengi hawajui kuhusu hiyo category, lakini kitu ambacho kipo, kampuni zinawatumia sana, na saa zingine hata ukiweza kuhack kampuni tofauti wanaweza kukupatia ajira, maana uliweza kubreak system zao, na ni kwamba una uwezo wa kiasi fulani kuweza kuzihack. Kwa hivyo yeah, unaweza kuwa white hacker kwenye field ya computer science. Hayo ndo maswali yote niliyopata kuhusu computer science. Nadhani nimeajibu vile ninavyoweza. Kama unataka niongelee zaidi kuhusu mada zozote hizi, nijulishe hapa kwa comment section, na pia kama una maswali ya ziada pia nijulishe kwa comment section, nitajaribu kuyajibu. Asante sana kwa kuangalia, nitawaona karibuni. Usisahau kueneza upendo wa Kiafrika. Kwa heri.